Karibu SJM Limited tena, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa video hii. Don't forget to subscribe na kushare like na comment yako. Leo nakusogezea jinsi uone ugonjwa wa corona unavyosambaa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa dhana ya kupeana mikono au kufanya migusano isiyokuwa ya lazima bila kuelewa. Hapa unamwona daktari ambaye ametoka kunawa, lakini anakuja kushikana na mgonjwa ambaye yuko affected tayari na anamwachia virusi hivyo katika mwili wake, lakini anapotoka kwenda sehemu nyingine pia ana uwezo wa kwenda kuviacha. Kwa hiyo unashauriwa unapotoka kufanya huduma yoyote unanawa, lakini pia unapoenda pia unanawa. Hapa tunaona anakuja kumshika mgonjwa mwingine, anamwachia pia vijidudu. Lakini pia mgonjwa huyu tunaona pembeni amekaa na mama mwingine, lakini pia anakuja kwenye sehemu ya kukaushia mikono, anajikuta pia ameacha virusi hivyo sehemu hiyo. Lakini mama huyu hapa hawezi kuondoka salama, kama unavyoona amemshika tena huyu baba, anaondoka na yeye na virusi hivyo, lakini anaviacha pia mlangoni kwa sababu amegusa mlango kama unavyoona hapo kwenye rangi ya njano. Anakuja tena kwenye sehemu ya kunywea maji, ana virusi hivyo anaviacha hapo pia. Ameshika kitabu, ameacha virusi hivyo kwenye kitabu. Lakini pia anavyoondoka kuelekea sehemu nyingine, yupo mtu anakuja anakaa na kushika kitabu, naye pia anakuwa amejiambukiza virusi hivyo. Lakini anaondoka na kuja sehemu hii ya kompyuta, anaviacha virusi hivyo hapo kwenye kompyuta. Kama unavyoona vimezungushiwa rangi ya njano, hivyo ni virusi ambavyo vimeshasambaa. Lakini anakuja mtu mwingine pia kushika kompyuta hiyo, anajikuta naye anaondoka na virusi hivyo. Tunamwona huyu mama aliyekuwa kwa yule baba yuko tayari affected, pamoja na yule daktari alitoka kule yuko tayari affected. Lakini huyu mama aliyeingia hapa ambaye ni nurse, kwa sababu ameshika mlango ule na alitoka kwenye kitabu, anakuwa amepata virusi hivyo. Anakuja hapa wodini kumsaidia mtu mwingine kwa huduma ya matibabu, huduma ya chakula, lakini kwa sababu amevishika, unaona vilikaa kwenye bakuli na yule mgonjwa ameshika bakuli, naye anakuwa ameambukizwa virusi hivi vya COVID-19. Lakini huyu ambaye ndio chanzo cha kutoa ugonjwa kwenda sehemu nyingine amekuja hapo amefunga panzia hilo, lakini anakuja kumhudumia mgonjwa pia anamwachia virusi kama unavyoona. Hivi ndivyo jinsi virusi vinavyosambaa. Kwa hiyo unashauriwa unapoingia sehemu nawa mikono ili uwe salama, lakini pia unapotoka sehemu hiyo nawa mikono ili uwe salama pia. Tunaona huyu mgonjwa ameachiwa virusi, anakuja daktari mwingine mwanamama anamshika mgonjwa naye anaondoka na virusi vya COVID-19. Anapoondoka kuelekea sehemu nyingine, tayari naye anakuwa affected endapo atashika sehemu ya pua au masikio. Lakini hapo tunaona huyu hajamshika, kwa hiyo yuko safe. Lakini huyu anayekuja anavyo virusi hivyo, amekaa kwenye kitanda cha mgonjwa, ameacha virusi hapo na virusi vimesambaa kupanda kwa mgonjwa. Lakini yule anayekuja pia anashikana mikono na mgonjwa, naye anavichukua virusi hivyo na kuondoka navyo. Hivyo ndivyo virusi vinavyosambaa na kuondoka. Ndio maana unashauriwa unapotoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, ni vizuri ukanawa mikono mara kwa mara. Lakini hapa tunaona huyu ametoka kuchukua virusi kule, anakuja kumhudumia mgonjwa mwingine, anamwachia maambukizi ya virusi vya corona. Nikukumbushe tena, unashauriwa kunawa kila wakati na kila muda, kwa sababu huwezi kujua uko salama au hauko salama kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunafanya tendo la kunawa kila wakati. Hivyo ndivyo ninavyokuonyesha virusi vinavyosambaa. Usisahau kulike, subscribe na kucomment hapo.